Hello, mambo vipi? Ni time nzuri ya kuzingatia engo na movie kali inayoitwa X and Y. Movie hii inaanza kumuonyesha kijana mmoja mtanashati sana anayeitwa Anton, ambaye siku hiyo mama yake alikuja nyumbani na akamletea mgeni, na mgeni huyo alikuwa anaitwa Ijeoma, na mama katika kumtambulisha akamtambulisha kwamba ndiye mke wake mtarajiwa. Anton hakukubaliana na hilo jambo kwa sababu before hakuwahi kuongea na mama yake kuhusu swala la kumtafutia mke. Aligombana sana na mama yake, ila mwishowe mama yake akamuomba kwamba akae na Ijeoma japo kwa mwezi mmoja, ikitokea hajampenda basi ataondoka, na ikitokea amempenda basi ndoa ifungwe na maisha yaendelee. Vile vile tunarusha upande wa pili, tunamuona mwanadada anayeitwa Sofia alikuwa na mpenzi wake anayeitwa Martin. Wawili hawa walikuwa wameseto na walikuwa wanapanga mipango yao ya harusi, lakini tunaona kwa Martin kuna situation ya tofauti kidogo baada ya kupewa mahitaji ambayo Sofia anahitaji siku ya harusi yake. Na kwa jinsi mazungumzo yao yalivyokuwa yanaendelea, ilikuwa inaonekana kwamba Sofia aliweka budget kubwa sana kwenye ndoa yao, na kitu ambacho Martin hakuweza kuafford. Na tunaona maongezi ya wawili hawa kati ya Sofia na Martin hayakufikia mwafaka kwa sababu Sofia alihitaji ndoa yake iwe ni ya gharama sana, na vile vile alidai kwamba hiyo ndiyo siku yake special na alihitaji afanye sherehe ya ndoto yake. So tunaona Martin pale hawakuelewana kutokana na kipato cha Martin hakikuweza kuafford ile gharama ambayo Sofia aliitaka katika ndoa yao. Tunarudi kwa Anton. Maisha kati ya Anton na Ijeoma yalianza, lakini tunaona maisha ya wawili hawa hayakuwa mazuri kwa sababu Anton hakumkubali kabisa Ijeoma. Japokuwa Ijeoma alikuwa anafanya kazi zote kama mke, anampikia, anamfulia, anafanya usafi ndani, lakini bado Anton hakumkubali kabisa. Movie inavyoendelea tunaona huyu Anton anakuja kukutana na mwanadada huyu anayeitwa Sofia, na katika situation ambayo alikutana ni kwamba Anton aligonga gari la Sofia na gari la Sofia likawa limepata damage kidogo. Kwa hiyo Anton ikabidi ampe business card yake ili aweze kumpelekea gari lake garage na kulifix lile tatizo ambalo lilikuwa limetokea baada ya kugonga ile gari. Baada ya ile moment kutokea pale, Sofia baada ya kurudi nyumbani, tunaona usiku akiwa kitandani akawa ameshika ile business card na tunaonyeshwa akawa anakumbuka matukio fulani nyuma, na matukio hayo tukawa tunaonyeshwa kwamba anakumbuka akiwa na Anton. Sasa hatujaelewa hapo kwa nini anakumbuka hayo matukio, ni kwamba Anton alikuwaga ni mpenzi wake zamani au vipi? Endelea kuwa nami utakuja kujua kinachoendelea kati ya wawili hawa. Siku inayofuata tukaona huyu mwanadada huyu Sofia akanyanyua simu akampigia Anton na kuomba wakutane ili waweze kuongea mambo tofauti tofauti. Japokuwa Anton aliweka ugumu kidogo, lakini hamna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Tunaona Anton akawa amekubali na siku ya kukutana ikawa imewadia. Sofia akiwa ametulia zake pale anamsubiria Anton, akawa anajaribu kupractice maneno mazuri ambayo atamwambia Anton ili waweze kuwa pamoja tena. Lakini sasa bahati mbaya tunamuona Anton akawa amefika pale na bibie Ijeoma na kumtambulisha kwamba Ijeoma ndiye mchumba wake, na huyu Anton akamtambulisha Sofia kwa Ijeoma ni kwamba ex wake. Sasa ndo tunapata kujua kwamba huyu Sofia pamoja na Anton walishawahi kuwa wapenzi nyuma. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kili watenganisha wawili hawa. Lakini baada ya Sofia kutambulishwa kuwa Ijeoma ndiye mchumba mpya wa Anton, tunaona Sofia hakupenda ile hali, na mwisho wa siku tunaona ile siku iliisha na kila mtu akawa amerudi nyumbani kwake. Maisha kati ya Anton na Ijeoma yaliendelea kuwa vizuri zaidi. Tunaona Anton akaanza kumpeleka shopping Ijeoma, akawa anamvalisha mavazi mazuri yale classic, mara akampeleka club, ameenda naye kwenye vikao vya ofisini. In short, alikuwa na moment nzuri sana na Ijeoma. Na vile vile huyu Anton akawa anachukua baadhi ya video na picha anamtumia Sofia na kudai zile video ambazo alikuwa anazituma kwa Sofia alikuwa anakosea, yani alikuwa anatuma kwa bahati mbaya. Sasa basi movie inavyoendelea, Sofia siku moja akawa ameenda kumtembelea Anton nyumbani kwake, na ile siku ilikuwa ni siku ya birthday yake. Kwa hiyo Sofia akawa amebeba cake pamoja na zawadi. Akawa amefika hadi nyumbani, akaingia mpaka chumbani. Tunaona akawa amekaa chumbani na Anton wakaongea. Sofia akaanza kutupia maneno yake pale ya kumwomba msamaha, na tunaona Anton alikuwa na moyo dhaifu sana, ni kana kwamba bado alikuwa na hisia na Sofia. Na katika maongezi yao kule chumbani tunaona wakawa wanaongea kwamba huyu Anton alikuwa anatuma zile video na picha kumuonyesha tu kwamba bado anamuhitaji na bado hakuna ambaye anaweza kufix pengo lake. Maneno yale huyu Ijeoma alikuwa mlangoni akiwa anayasikia, jambo ambalo lilimuumiza sana Ijeoma na hakupenda lile jambo.
Kwa hiyo msamaha wa Sofia ukawa umepita na hatimaye Anton na Sofia wakarudiana tena na kuwa wapenzi upya. Baada ya hapo Sofia akawa amerudi kwa huyu mchumba wake mtarajiwa ambaye anatarajia kufunga naye ndoa Martin, na akawa amemwambia kwamba anamwomba ruhusa ili aweze kutafuta yani kuna project ambayo anaenda kuifanya ili aweze kupata pesa kwa ajili ya kufanya ndoa yao. Jambo ambalo Martin hakulikubali moja kwa moja, lakini hana jinsi kwa sababu pesa ambayo huyu mchumba wake Sofia alikuwa anahitaji kwa ajili ya kukamilisha ndoa yao ilikuwa ni kubwa sana. Kwa baada ya kumweleza lile jambo Martin akawa amekubali, amemkubalia mpenzi wake na kuondoka. Lakini jambo la kushangaza tunamuona huyu Sofia akawa amekwenda nyumbani kwa Anton na kwenda kuishi naye huko. Nyumbani kwa Anton maisha hayakuwa sawa kabisa kwa sababu Sofia na Ijeoma ilikuwa muda wote ni kugombana, muda wote ni kupigana, kwa sababu unajua mafahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja. Kwa hiyo tunaona huyu Sofia na Ijeoma ugomvi ukawa ni mwingi zaidi, kupigana, na Ijeoma hakuridhia kabisa ile hali ambayo ilikuwa inaendelea pale na kutaka kuondoka maeneo yale. Lakini tunaona Anton alikuwa mgumu sana huyu Ijeoma kutaka kuondoka pale nyumbani kwake. Maisha yaliendelea kati ya Sofia na huyu Anton, lakini tunaona siku moja wakiwa wapo kitandani wamelala, Sofia akawa ameshtuka na kumwambia kwamba kuna jambo anataka amwambie. Japokuwa Anton ilimshtua sana jambo gani ambalo alikuwa anataka waongee usiku ule, lakini Sofia aling'ang'aniza ili waongee. Okay, Anton akawa amempa ruhusa na kumwambia kwamba aongee jambo ambalo alikuwa anahitaji kumwambia, na Sofia akasema kwamba anahitaji kiasi cha pesa. Kwa kule Nigeria tunasema ni kiasi cha pesa cha 10K, na alikuwa anahitaji hicho kiasi cha pesa ili aweze kufungua biashara yake binafsi, na alikuwa anahitaji biashara kubwa sana. Tunaona Anton ni kitu ambacho kilimshtua kidogo sababu ni pesa ndefu sana, lakini pesa kwa Anton sio kitu. Akawa amemkubalia na akamwambia kwamba hiyo pesa nitakupatia. Baada ya hapo Anton akanyanyuka na kuendelea na mambo yake. Sofia akawa amefurahi sana, na baada ya kuondoka Anton tunaona kumbe Sofia lengo la kuomba ile pesa ni kutaka kukamilisha mipango yake ya ndoa, yani afanye ile sherehe ya ndoto yake ambayo alikuwa anaihitaji na sio biashara. Siku iliyofuata tunamuona huyu Ijeoma akawa amebeba mabegi yake na kumwomba Anton ampe pesa ya usafiri ili aweze kuondoka, kwa sababu hakuweza kile kuendelea kukaa sehemu ambayo yupo na mwanamke mwingine. Anton akawa hana budi kwa sababu Ijeoma tayari alikuwa ameshadhamiria kuondoka ndani ya ile nyumba. Anton akawa amempatia kiasi cha pesa, lakini kabla hajatoka mara ghafla akaingia mama mzazi wa Anton na kumkuta Sofia, jambo ambalo mamake na Anton hakulipenda kabisa na hakuhitaji huyu Sofia arudiane na kijana wake. Ugomvi ukawa mkubwa kati ya Anton na mama yake kwa sababu mama Anton hakutaka kabisa Sofia aendelee kukaa ndani ya ile nyumba. Lakini baadaye Ijeoma akawa ameongea na mama yake na Anton na akamsihi sana anahitaji kuondoka ndani ya ile nyumba. Kweli siku inayofuata mama yake na Anton pamoja na Ijeoma wakawa wanafungasha vilago ili aweze kumrudisha Ijeoma kijijini kwao. Lakini ghafla tunaona Anton akawa amebadilisha maamuzi na kutaka kwamba Ijeoma asiondoke, aendelee kuishi naye pale. Na katika hiyo moment mara ghafla tunaona Ijeoma akawa ametoka nje na kukimbia na kwenda kutapika. Na katika hali ya kumuuliza Ijeoma nini kimemsibu, ndipo mama akagundua kwamba Ijeoma ni mjamzito na muhusika wa ile mimba alikuwa ni Anton. Katika zile moment za kwenda club kurudi, mwisho wa siku tunaona wawili hawa wakawa wameshiriki tendo la ndoa bwana. So tunaona impact yake mwisho wa siku huyu Ijeoma akawa amepata mimba. Na katika moment ile ile tunaona Sofia anaenda kufungua mlango, na baada ya kufungua mlango anakutana na yule mchumba wake. Hatujajua ilikuwaje mpaka yule mchumba wake akawa amepata location ambayo yupo Sofia, na baada ya hapo akawa ameingia mule ndani, ugomvi ukawa ni mwingi, na at the end of the day tunaona huyu Martin akagundua kwamba Sofia alikuwa kwa ex wake ambaye ni Anton, na vile vile Anton akajua kwamba Sofia alikuwa kwenye mipango yake ya harusi na vile vile alikuwa na mchumba. Kwa hiyo tunaona Sofia akawa amekosa kwa Martin na akawa amekosa kwa Anton pia. Anton akawa amemuomba msamaha Ijeoma na Ijeoma akawa amekubali na mama akawa ameridhia kabisa. Sofia akaondoka ndani ya ile nyumba, na hapo ndo unakuwa mwisho mzigo wetu X and Y. Endelea kuachia comment yako hapo, umejifunza nini kupitia mzigo wetu huu wa leo X and Y. Vile vile usisahau kuzingatia Engo na SD Recap Movie, and kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Na wapenda wote, muwe na siku njema.